Bwana Yesu asifiwe. Na ni wakati mzuri wa kuweza kumshukuru Mungu. Tumekuwa na Krismasi na kwa kweli ibada zimefanyika vizuri na mazingira yake na mandhari yake na imevutia sana, kwa kuwa watu wote ulimwenguni wametaharuki, wanataharuki kwa ajili ya kuzaliwa Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu huu. Na ibada za Krismasi zimeisha, lakini tunaelekea mwaka mwingine mpya 2025. Na hizi ni salamu za heri ya mwaka mpya 2025. Naamini kila mtu ameishi maisha ya nyuma hadi mwaka 2024. Mambo mengi tumeyaona na Bwana ameweza kuwa msaada na baraka nyingi tele kabisa, na kwa kweli ni lazima tumshukuru Mungu kwa mwaka uliopita huu ambao kwa kweli kuna watu wengine ambao hawakuweza kuvuka. Kwa kweli maisha yao yamekomea mwaka 2024, hawakuvuka. Lakini na huu mwaka mpya kwa kweli kuna maandiko ya Isaya ule mlango wa 26 mstari ule wa 3 na wa 4. Maandiko haya yamesema kama ifuatavyo kwamba utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mlinzi. Kwa hiyo katika mipango yetu ya mwaka 2025 tuweke mipango ya commitment ya kujitoa kabisa katika kumtukuza Mungu, kumuinua. Yeye ndiye mlinzi, yeye ndiye mwamba wa milele. Katika mipango yetu tutaweza kufanya vizuri. Na jambo jingine ni la kujiweka katika maombi. Tumuombe Mungu, kwa sababu dunia inakaa chini ya yule mwovu, mikononi mwa yule mwovu Ibilisi. Hapendi sana kuona watu wanafanikiwa. Na kwa hiyo maombi ni silaha nyingine ambayo itatufanya tuweze kuishi maisha ya ushindi na baraka tele. Na jambo jingine la tatu, tufanye kazi kwa bidii. Tunazo kazi ambazo tunazipanga kuzifanya, tuzifanye kwa bidii. Na hii ndiyo salamu yangu ya pekee katika mwaka 2025. Bwana akubariki, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.